Limefanikiwa suala la kuzuia mifuko ya plastiki. Ni hatua muhimu katika kulinda mazingira yetu. Ni kweli mifuko ya plastiki huwa haiozi, inachukua muda mrefu sana na inaharibu sana mazingira. Na tangu serikali imetoa tarehe ya mwisho ya kutumia mifuko hiyo japo kwa kuchelewa, sisi kama chama tuliunga mkono tamko lile kwa sababu na sisi tungependa mazingira yetu yaendelee kubaki mpaka vizazi vijavyo, taifa letu liendelee kushamiri. Mazingira yakiharibika, sisi huenda tusiumie sana, lakini vizazi vyetu vinavyokuja huko nyuma vya watoto wetu, wajukuu zetu vikaumia sana kwa sababu vitakuta hali imebadilika sana. Na mfano rahisi ni mimi nilikozaliwa kijijini. Nakumbuka wakati naenda shule kulikuwa na mto haukauki mwaka mzima, shule ya msingi. Lakini leo ukifika mvua zikinyesha unapita tu maji kidogo unakauka. Maanake vile vyanzo vimeshakauka vyote. Sasa jambo hili limezua mjadala ambao kidogo nao unachekesha. Nimewasikia baadhi ya wanaume wengine kwenye mtandao wakisema na mawigi ya akina mama ni kati ya vitu ambavyo haviozi na wangetaka na hilo eti nalo lipigwe marufuku. Nafikiri jambo hilo sio sahihi kwa hatua ya sasa, kwa sababu wakina mama hawa wanatakiwa wapendeze, na wanaofanya huo mjadala ni wanaume wenzangu. Sasa ukifikiria kwa kina utaona kwamba kitu pekee ambacho mpaka sasa wanaume na wanawake hawashei, hawatumii kwa pamoja ni mawigi. Kwa sababu kama ni makoti tunavaliana, mashati tunavaliana, suruali jinsi tunavaliana, kaptula wanavaa wanaume kwa wanawake, kilichobaki ni mawigi. Sasa hawa wanaume ambao wanataka na mawigi nayo yaondolewe, wanataka sasa wanaume na wanawake tuwe tuonekane mfanano sawa kweli? Itafika mahali tutaanza kudimandi sasa na wanawake nao waoteshe ndevu kama tunataka huo mfanano wa asilimia hizo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wanaume wenzangu wanaoendeleza huo mjadala, tutumie hizi nguvu kwenye kuzuia kwanza mifuko ya plastiki. Mawigi tuyaache kwanza, wakina mama waendelee kupendeza. Isiwe kwamba ndio sasa tunaweka nongwa ya kupambana na akina mama kwa sababu tunataka wafanane na sisi. Wakina mama ni Mungu amewaumba ni maua, kwa hiyo tunategemea waachwe wapendeze. Kwa hiyo huo ungekuwa wito wangu kwa wanaume wenzangu ambao wanaendesha hii kampeni kwenye mitandao na maeneo mengine mengine.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.